Ambayo Bwana ameifanya
And we receive it with gladness
na tunaipokea kwa furaha,
because God has given it unto us.
kwa maana Mungu ametupatia hii siku ya leo.
So it has come to that time
Kwa hivyo imefikia huo
when we need to enter into our Bible focus.
wakati tunataka kwenda kwa masomo yetu ya Biblia.
May everyone be seated in the presence of God.
Kila mmoja aketi katika uwepo wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Today we are focusing on advancing your call.
Leo tunaongelelea kuinua mwito wetu,
Kusongeshana ama kukuza.
kukuza mwito wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the book of Ephesians chapter number 4,
Kitabu cha Waefeso mstari wa 4,
sura ya 4, verse 1, I will read
mstari wa kwanza nitasoma.
Ephesians. I trust everyone is there. Ephesians chapter 4. This is just a foundation I want to put as I move on to our main readings. Hallelujah. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that you walk worthy of the vocation wherewith you are called, with all lowliness and meekness, with long suffering, forbearing one another in love, enduring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Ephesians 4:1. You can read the first three verses.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyo ustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Amen. Hallelujah. Just as you were called with your call,
Kama ulivyoitwa na mwito wako,
the Bible encourages us
Biblia inatutia nguvu
so that we can walk according to the same calling that we received.
ndiposa tukatembee katika mwito ambao tumeitwa nao.
These writings,
Haya maandiko
Apostle Paul wrote while he was a prisoner.
Mtume Paulo aliandika wakati alikuwa mfungwa.
A prisoner because of the gospel of Christ.
Mfungwa ni kwa ajili ya neno la Bwana.
So one thing we should know is
Kwa hivyo jambo moja ambalo tunastahili kujua ni
that no matter the circumstance that we are in,
kwamba haijalishi hali ambayo uko katika,
our call stands
mwito wetu lazima usimame
and it must be attended to.
na lazima itumikiwe.
Hallelujah. The call must be attended to
Haleluya. Mwito wako lazima utumikiwe
regardless of the circumstance that we find ourselves in.
bila kujali ile hali ambayo unajipata katika.
The Apostle Paul never shied away
Mtume Paulo hakuogopa
of attending to the call.
kutumikia mwito wake,
Even when he was in chains,
hata wakati alipokuwa amefungwa jela,
even when he was a prisoner,
hata wakati alikuwa mfungwa,
he preached the gospel.
alihubiri neno la Mungu.
He found every opportunity
Alitafuta kila nafasi ya kumtumikia Mungu, kutumikia Mungu.
to deliver the message. Because the call is about the message.
Maana kuitwa ni ujumbe.
Hallelujah. The call is about the message.
Haleluya. Kutumika ni kuhusu ujumbe.
Amen.
Amen.
Because there is a message that God has put in us,
Maana kuna ujumbe ambao Mungu ameweka ndani yako
and we must deliver it.
na ni lazima uipeane.
Hallelujah.
Haleluya.
The letter must be delivered.
Barua lazima ifike.
Tell your neighbor, the letter must be delivered.
Ambia jirani yako barua lazima ifike.
And before delivery time, it must be written.
Na kabla wakati wa lazima iandikwe.
Hallelujah.
Amen.
So are you ready to write your letters?
Uko tayari kuandika barua yako?
Hallelujah.
Haleluya.
You are supposed to be like a pen of a ready writer.
Unastahili kuwa kama kalamu ya mtu ambaye yuko tayari kuandika.
Mwandishi ambaye ako tayari. Hallelujah.
Amen.
We are a pen of a ready writer.
Sisi ni kalamu ya mtu ambaye yuko tayari kuandika.
And the Bible says that we should walk with lowliness. Verse number 2.
Na barua inasema lazima tutembee
With meekness, yani kwa unyenyekevu. Refer to your verse number 2. We are supposed to walk with lowliness and meekness.
na kwa upendo.
Hallelujah. Now the question is here.
Na sasa swali iko hapa.
Have you received the call?
Umepokea mwito?
And before you receive a call,
Na kabla upokee mwito,
you must hear the call.
lazima usikie mwito.
Have you heard the call?
Umesikia kuitwa?
Everyone here has a phone.
Kila mtu yuko na mwito.
Ako na simu. Everyone here has a phone.
Ako. Kila mtu yuko na simu.
What makes you to receive your phone?
Ni nini huwa inasababisha unapokea simu yako?
An incoming call.
Simu ambayo inaita.
And that call must ring,
Na hiyo simu lazima iite.
unless it is on silent mode.
Isipokuwa wakati umeiweka kwa silent mode.
But even if it is on silent mode,
Hata kama iko katika hali ya kunyamaza,
as long as your phone is on,
kama simu yako imefunguliwa,
maandamo simu yako yani imewashwa. Bwana asifiwe. The call will come through.
simu yako lazima itaita.
So the matter number one here is,
Nambari ya kwanza ni
we must put ourselves on.
lazima ujiweke tayari.
Tell your neighbor, put yourself on.
Jiweke tayari.
So that when God calls,
Ndio wakati Mungu atakapokuita,
the call will come through.
simu yako itaita.
Hallelujah.
Amen.
And when it calls, you must receive it so that you can continue with communication.
Na wakati itaita, lazima utaipokea. Ndio uendelee na mawasiliano yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I trust somebody is receiving something this morning.
Naamini mtu anapokea jambo asubuhi ya leo.
Jesus
Yesu
has called disciples for himself
ameita watu, amejiitia watume
so that he can mentor them,
ndio awatengeneze,
so that he can train them,
ndio awafunze,
so that he can show them ministry.
ndio awaonyeshe Injili.
Hallelujah. How many disciples did Jesus have?
Yesu alikuwa na watume wangapi?
How many disciples did he call?
Yesu aliita watume wangapi?
Hallelujah.
Haleluya.
He called for himself 12.
Alijitayarishia watume 12.
And why were they 12?
Na kwa nini walikuwa 12?
The answer is,
Jibu lake ni
all 12 answered to the call.
wote 12 walijibu mwito wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
All 12 answered the call.
Wote 12 waliitikia mwito wa Bwana.
When Jesus called Them, they answered the call.
Wakati Mungu aliwaita, walijibu mwito.
And Jesus went with them
Na Yesu akatembea na wao.
everywhere he went.
Kila pahali alipotembea
He went with them.
alienda na wao.
Even when he did not command them,
Hata wakati hakuwa amewaita, walimfuata.
they followed him. Hallelujah.
Haleluya.
There are various ways
Kuna njia zingine
through which we need to advance the call of God.
ambapo tunastahili kuinua mwito wa Bwana.
When Jesus called the 12 for himself,
Wakati Yesu alipojiitia watume wake 12,
they were very fresh.
walikuwa
They were not informed.
hawakuwa wamejulishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
They didn't know ministry.
Hawakujua huduma.
They didn't know the things of God.
Hawakujua mambo ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
But that did not matter.
Lakini hiyo haikujalisha.
God does not call the qualified,
Mungu haiti wale ambao wamehitimu,
but he qualifies those he calls.
lakini anawatimu wale ambao anawaita.
So there is no excuse to the call.
Kwa hivyo hakuna sababu ya kutopokea mwito.
Hallelujah. Are you hearing me, church?
Haleluya.
There is no excuse not to do ministry.
Hakuna sababu ya kukosa kumtumikia Mungu.
There is no excuse not to adhere to the call.
Hakuna sababu ya kukosa kupokea mwito wa Mungu.
As long as you live, as long as you are alive,
Kama Mungu amekupa uhai.
hallelujah, and as long as you have a mouth
Haleluya. Na kama Mungu amekupa mdomo
to either preach,
wa kuhubiri, wa kuimba, wa
to sing, to evangelize, or to do whatever it is that God has called you to do,
kueneza injili, ama kufanya jambo ambalo Mungu amekuita ili ukalifanye, wewe ni mwema wa kuendelea.
you are good to God. Tell your neighbor, you are good to God.
Ambia jirani yako, wewe ni mwema wa kuendelea.
As long as you have a mouth and you can speak and you can write, even when you cannot write, someone else can write what you speak.
Kama uko na mdomo na unaweza ukaongea na unaweza ukaandika, hata wakati hauwezi kuandika, mwingine anaweza andika kile ambacho utasema.
Hallelujah.
Haleluya.
You must not know every language.
Si lazima ujue kila lugha,
And that is why we have interpreters.
na ndio maana kunakuwa na wainterpreter.
Hallelujah. You must not know every language.
Haleluya. Sio lazima ujue kila lugha.
There is always a language.
Kuna kila lugha ambayo unaweza elewa.
Kuna lugha tu moja which God has given every minister
Kuna lugha tu moja ambayo Mungu amepatia kila mhudumu
to deliver the ministry.
ya kueneza neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Moses was giving an excuse
Musa alikuwa anapeana kijisababu ya kwamba yeye ni kigugumizi, hajui kuongea.
that I am a stammerer, that I don't know how to speak well. God told him, you have Aaron.
Na Mungu akamwambia Haruni yupo.
Hallelujah.
Haleluya.
Who else was giving an excuse? Jeremiah was giving an excuse
Jeremiah pia alikuwa anatoa kijisababu ya kwamba yeye ni mtoto mdogo,
that I am a child, that I don't know how to speak.
ya kwamba hajui kuongea.
But God told Jeremiah,
Na Mungu akamwambia Jeremiah,
can you listen to me, Jeremiah?
nisikilize Jeremiah,
It is not about what you know,
si kuhusu kile ambacho unajua,
but what I put in you
lakini kile nitakachoweka ndani yako ya kuongea.
to speak. Don't be afraid of doing ministry.
Usiogope kueneza injili,
Don't be afraid of receiving the call.
usiogope kupokea mwito.
You know, sometimes when we are called,
Unajua wakati mwingine tunapoitwa
we fear picking that call.
tunaogopa kupokea simu zetu.
Sometimes because we don't know what to tell the person who is calling.
Wakati mwingine hatujui tutawaambia nini wanaotuita.
But let me tell you, church, there is more to what you know to say.
Lakini wacha nikwambie kanisa, kuna zaidi ya yale unayojua ya kusema.
Because God always will give you something to say.
Kwa maana Mungu atakupatia jambo la kujibu
As long as you receive the call.
wakati unapoipokea hiyo simu.
Hallelujah.
Haleluya.
So number one, you must believe.
Number one, nambari ya kwanza lazima huamini.
Believe the call.
Amini hiyo simu.
Believe yourself.
Jiamini pia wewe mwenyewe.
Believe him who called you.
Pia amini anayekuita.
Hallelujah.
Haleluya.
Because when he was calling,
Kwa maana wakati anaita,
he knew what he wanted to tell you
alijua ni nini alichotaka kukwambia.
so that you can pass it on.
Ndio na wewe uweze kueneza mbegu.
Hallelujah. Do you know answering the call of God is very easy?
Haleluya. Unajua kujibu simu ya Mungu ni rahisi.
Because God wants you to pass on.
Kwa maana Mungu anataka pia na wewe ueneze.
God wants you to transfer the information.
Mungu anataka pia na wewe ueneze huo ujumbe.
God wants you to speak to someone somewhere
Mungu anataka pia na wewe unene na mtu.
so that you can help them
Ndio na wewe uweze kuwasaidia wakuwe wazuri zaidi ya vile walivyo.
to become better than they are. Hallelujah.
Haleluya.
What exactly I am doing today.
Vile ninavyofanya siku ya leo,
Let us turn into the book of Matthew chapter number 8.
tufungue kitabu cha Mathayo kifungu cha 8.
God wants us to believe.
Mungu anataka nasi tuamini.
Hallelujah. And after believing,
Na baada ya kuamini
build our faith.
tujenge imani yetu.
And building our faith is not like some people think.
Na kujenga imani yetu sio kama vile watu wengine wanavyofikiria.
Faith is built through sometimes struggles.
Imani inajengwa wakati mwingine kwa kung'ang'ana.
Faith is built through tough times.
Imani inajengwa saa zingine kwa wakati mgumu.
Faith is built sometimes through hardships.
Imani inajengwa wakati mwingine kwa kung'ang'ana kwa wakati mgumu.
Faith is built sometimes through frightening moments.
Imani inajengwa wakati mwingine kwa matetemeko.
Hallelujah.
Haleluya.
Kwa hali ya kutisha.
Kwa hali ya kutisha.
Praise the name of God.
Amen.
Matthew chapter 8 and verse 22.
Mathayo 8 mstari wa 22.
But Jesus said unto him, Follow me, and let the dead bury their dead. Verse number 23. And when he was entered into a ship, his disciples followed him. And behold, there arose a great tempest in the sea, insomuch that the ship was covered with the waves, but he was asleep. And his disciples came to him and awoke him, saying, Lord, save us, we perish. And he said unto them, Why are you fearful, O you of little faith? Then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. But the men marveled, saying, What manner of man is this, that even the winds and the sea obey him?
Lakini Yesu akamwambia, nifuate, waache wafu wazike wafu wao. Akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu namna gani hata upepo wa bahari, hata pepo za bahari za mtii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Jesus is not afraid.
Yesu haogopi.
Amen.
Amen.
And that is why he went into the ship and slept.
Na ndio maana aliingia kwa merikebu na akalala.
A lot of times I hear people say
Wakati mwingine nasikia watu wakisema
they cannot Sleep in a moving car
Hawawezi lala wakati wanabebwa na gari, kwa maana wanaogopa.
because they are afraid. Let me tell you, this church,
Wacha nikwambie hili kanisa,
if an accident decides to happen,
kama ajali inasema itafanyika,
it will not matter whether you are awake or asleep.
haitajali umelala ama haujalala.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So don't be afraid to sleep even when you are traveling.
Usiogope kulala hata wakati upo safarini.
Me, as long as I am sleepy, I will sleep.
Mimi wakati ninahisi usingizi nitalala tu,
Because I know I have a driver who is more competent than the driver who drives me.
maana ninajua niko na dereva ambaye amehitimu kuliko hata dereva anayeendesha hiyo gari, na huyo dereva ni Yesu.
And that driver is Jesus. As long as Jesus is in the vessel,
Wakati wowote, wakati Mungu yupo katika chombo,
you are not supposed to be afraid, church.
hustahili kuogopa.
Hallelujah.
Haleluya.
Surrender your cares.
Eka matumaini yako kwa Mungu.
Surrender your worries.
Eka mambo yako yote kwa Mungu.
Surrender your fears unto Jesus.
Eka uoga wako wote kwa Mungu.
Even if he is asleep.
Hata kama amelala,
That day Jesus was asleep because he was in this body that sleeps.
huo wakati Yesu alikuwa amelala, maana alikuwa kwa huu mwili ambao huwa unalala.
But today, Jesus doesn't sleep.
Lakini wakati huu Yesu huwa halali.
He doesn't slumber. Yeye hasinzii.
Huwa hasinzii.
Hallelujah. He is awake 24/7,
Haleluya. Yeye huwa macho kila wakati akituombea sisi,
praying for us so that we can continue fulfilling the call,
ndio na sisi tuendelee kutimiza mwito wa Bwana,
so that we can continue living according to the vocation, according to the call
ndio na sisi tuendelee kuishi kulingana na yale ambayo alituitia sisi,
with which he called.
na yale ambayo alituitia sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
So the disciples were afraid.
Watume wake waliogopa sana.
What are we going to do?
Tutafanya nini?
Because we are in the middle of the sea
Kwa maana tuko katikati ya bahari
and our ship is being tossed here and there,
na merikebu yetu imeanza kudidimia,
and the waves are covering the ship.
na mawimbi yanafunika merikebu yetu.
Then they remembered that Jesus was in the ship.
Wakati walikumbuka ya kwamba walikuwa na Yesu kwa merikebu, walienda kumuamsha na wakamuita Yesu,
They went and awoke him and told him, Jesus, does it matter that we perish? Doesn't it matter to you that we perish?
Yesu, tutaangamia.
Hallelujah. And Jesus answered them and said, why are you fearful?
Haleluya. Na Yesu akawajibu, kwa nini mnaogopa?
When we talk about developing our faith,
Wakati tunaongelelea kujenga imani yetu,
it means that we should squeeze fear out of us.
inamaanisha tunastahili kuondoa uoga ndani yetu.
We should squeeze doubt out of us.
Tunastahili kutoa shauku ndani yetu, kwa maana imani
Because faith does not work with fear.
haifanyi kazi na uoga.
Faith does not work with doubt.
Imani haifanyi kazi na shaka.
Na shaka. Hallelujah.
Haleluya.
We must have faith.
Lazima tuwe na imani.
Just have faith.
Kuwa na imani.
Have faith that things will work.
Kuwa na imani ya kwamba mambo itatendeka.
Have faith that situations will be sorted.
Kuwa na imani ya kwamba kila hali itashughulikiwa.
Hallelujah. Just have faith.
Kuwa tu na imani.
Jesus asked them, why are you fearful?
Yesu akawauliza, kwa nini mnaogopa,
Oh, you of little faith.
nyinyi wa imani ndogo?
You need to have faith, my brother, my sister.
Lazima ukuwe na imani, ndugu yangu na dada yangu.
The faith, the little faith that you have
Hiyo imani ndogo ambayo uko nayo iko na uwezo
is capable of calming storms in the sea.
ya kusimamisha mawimbi katika bahari.
Do you believe?
Unaamini?
If you believe, you can do it.
Kama unaamini unaweza fanya.
Tell your neighbor, if you believe, you can do it.
Ambia jirani yako, kama unaamini unaweza fanya.
So after Jesus rebuked them, after he rebuked them, he rebuked the sea also.
Baada ya Yesu kuwakemea, pia akakemea mawimbi ya bahari.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, and the sea Became calm.
Na Biblia inasema pia bahari ikatulia.
Hallelujah.
Haleluya.
But these men were marveled.
Na hawa wanaume
Walimaka, yani walishangaa.
walikuwa na kushangaa.
Hallelujah.
Haleluya.
She will catch up one day, don't worry. But let me tell you, the best way to learn interpretation is just know your scripture. If you know the scripture, after you read, let it sink, it will work. Hallelujah. Praise God.
Amen.
But there is always a beginning point.
Amen.
And every process is a learning process.
Amen.
I'm expecting you to interpret that also. Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Bwana asifiwe.
So Jesus expected the disciples
Na Yesu alitarajia watume wake
to do what he did.
wafanye vile alivyofanya,
Because he knew one day
kwa maana alijua siku moja
Jesus, they will not have Jesus physically in the ship with him.
hawatakuwa na Yesu katika merikebu.
They will be required to apply faith.
Watahitajika watumie imani yao.
But let me tell you today, Jesus is in the ship,
Wacha nikwambie siku ya leo Yesu yuko katika merikebu, lakini kwa njia ingine,
but only in a different form. A form that we are going to see in the next few minutes.
hali ambayo tutakayoiona kwa sekunde ambazo zinakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is here with us today,
Yesu yuko hapa nasi
just like he was in the ship with the disciples.
kama alivyokuwa kwa melikebu na watume wake,
But he is in a different form.
lakini yuko kwa hali nyingine.
So if you believe that, if you have that knowledge,
Kama utaamini hivyo, kama uko na hiyo,
you will not live in fear.
hautaishi kwa kuogopa,
You will not live in doubt.
hautakaa kwa shauku.
Hallelujah.
Haleluya.
You will be strong.
Utakuwa na nguvu,
You will be confident.
utakuwa na ujasiri,
You will be bold.
utakuwa na ujasiri,
Because you know you are not alone.
kwa maana unajua hauko peke yako.
The key thing here is to know that you are not alone.
Jambo la maana ni kujua ya kwamba hauko peke yako.
The confidence that was with the disciples
Ujasiri ambao ulikuwa na watume wa Yesu
is because Jesus was on board.
ni kwa maana walijua Yesu yupo na wao.
And that is the same confidence that we should have today.
Na hiyo ndio ujasiri ambao tunastahili kuwa nao.
You should believe that you can do that which God called you to do.
Unastahili kuamini kwamba unaweza fanya yale ambayo Mungu alikuita ili ukafanye.
And the best way to know that you can do it
Na njia mzuri ya kujua ya kwamba unaweza fanya
is to begin to do it.
ni kuanza kufanya.
Then when you begin to do it, you continue doing it.
Na wakati utakapoanza kufanya, uendelee pia kufanya.
And the process of continuing
Na hiyo hali ya kuendelea kufanya
is what I am calling developing,
ndio inaitwa kujenga.
is what I am calling advancing.
Ndio hiyo inaitwa kuendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
We must advance in our call.
Lazima tuinue mito yetu.
We are not supposed to get stuck in one place.
Hatustahili kukwama mahali pamoja.
If you are a singer, make sure you advance.
Kama wewe ni muimbaji, hakikisha umesonga mbele.
If you are a preacher, make sure you advance.
Kama wewe ni mhubiri, hakikisha umeinua imani yako.
If you are a teacher, make sure you advance.
Kama wewe ni mwalimu, hakikisha umesongesha mbele.
If you are an evangelist, make sure you advance.
Kama wewe ni, hakikisha umeendelea mbele.
And the best way to do it
Na njia mzuri ya kufanya
is to engage yourself in it
ni kujiweka katika hiyo huduma.
so that every day you can know better.
Ndio kila siku usome mambo mapya.
And if you know better, you will do better.
Na ukisoma mambo mapya utafanya vyema zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor you are required to do it better.
Unastahili kuifanya vyema zaidi.
If you are called to be a member of this congregation,
Kama wewe umeitwa tu kukuwa mmoja wa hii congregation, sorry,
you need to be independent. You need to be independent
lazima usimame.
such that you don't need to be reminded to come to church.
Ndio hata usikuwe unakumbushwa kama unastahili kukua kwa kanisa.
If you are an advancing
Unasonga mbele,
or an advancing member of a congregation,
wa kusonga mbele katika hili kongamano,
hallelujah, you will get to a point
itafikia
when you will do things by yourselves,
wakati utafanya vitu wewe mwenyewe,
when you will become responsible
wakati wewe utakuwa na jukumu
of the position that God has given you.
ya kitengo ambacho Mungu amekupa.
And that is what I am calling advancing.
Na hiyo ndio tunaita kusonga mbele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Another story in the book of Matthew 14
Historia ingine katika kitabu cha Mathayo 14
and verse 22.
mstari wa 22.
And straightway Jesus constrained his disciples to get into a ship and to go before him unto the other side, while he sent the multitudes away. And when he had sent the multitudes away, he went up into a mountain apart to pray. And when the evening was come, he was there alone. But the ship was now in the midst of the sea, tossed with waves, for the wind was contrary. And in the fourth watch of the night, Jesus went unto them walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a spirit." I want you to underline that verse, that it is a spirit.
Nataka upige mstari kwa hiyo verse ambayo inasema ni roho.
And they cried out for fear. They cried out for fear. But straightway Jesus spoke unto them, saying, "Be of good cheer, it is I." Bwana asifiwe. Be not afraid.
Usiogope.
And Peter answered him and said, "Lord," I'm still reading, "if it be you, bid me come unto you on the water." And he, that is Jesus, said, "Come." And when Peter was come down out of the ship, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw the wind boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried, saying, "Lord, save me." And immediately Jesus stretched forth his hand and caught him, and said unto him, "O you of little faith, wherefore did you doubt?" And when they were come into the ship, the wind ceased. Then they who were in the ship came and worshipped him, saying, "Of a truth, you are the Son of God."
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuweko huko peke yake, na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipe moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro. Akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, hewa mwenye imani haba, mbona huliona shaka? Naona waliopanda chomboni upepo ulikoma.
Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe hu mwana wa Mungu.
Hallelujah. In the first instance,
Kwa jambo la
something was needed to correct the error.
kuna jambo lilihitajika hili kurekebisha hiyo hali.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And what was needed was faith.
Na hili ambayo ilihitajika ilikuwa imani.
Amen. And the action was to rebuke the sea.
Na tendo ilikuwa ni kukemea bahari.
Amen.
Amen.
On the second instance,
Katika tendo la pili,
Jesus commanded his disciples and told them,
Yesu alikemea watume wake akawaambia, aliwaamurisha
aliwaamrisha, he commanded them and told them to get on board the ship
akawaambia wapande kwa merikebu
so that they can cross to the other side of the sea.
ndio waweze kuvuka ng'ambo ile ingine ya bahari.
But Jesus himself was left on the other side
Lakini Yesu mwenyewe akabaki upande mwingine
to send away the multitudes
ili aweze kutawanyisha kongamano
and also to go for prayer.
na pia aweze kuenda kwa maombi.
And by the time he was done with prayer,
Na wakati alipokuwa anamalizana na maombi,
time was gone.
wakati ulikuwa umeenda
And the ship had already sailed deep into the sea.
na merikebu ilikuwa ishaenda mbali huko baharini.
But Jesus had to catch up with it.
Lakini Yesu alikuwa haifuate.
Now, before we get to the story of Jesus walking on the sea,
Kabla hatujafikia hiyo historia ya Yesu kutembea kwa maji,
there is a lesson we need to learn.
kuna jambo ambalo tunastahili kujifunza,
And the lesson here is to pray.
na hilo somo ni kuomba.
Jesus went to pray.
Yesu alienda kuomba,
To pray so that he can prepare himself
aombe ili ajiandae
for the next ministry.
kwa huduma iliyokuwa mbele yake.
If you are a minister,
Kama wewe ni mhudumu,
you are supposed to prepare for the next ministry.
unastahili kujiandaa kwa huduma ile iliyo mbele yako.
Don't allow yourself to be dry.
Usijikubalishe kuwa umekauka.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't allow yourselves to be dry.
Usijikubalishe kukauka.
You have to prepare yourself for the next ministry.
Lazima ujiandae kwa huduma iliyo mbele yako.
You must prepare yourself for the next miracle.
Lazima ujiandae kwa muujiza ulio mbele yako.
Because you have done a miracle today,
Kwa maana umetenda muujiza leo,
it is not enough for you to relax.
haijatosha ili wewe ukapumzike.
Hallelujah.
Haleluya.
If God uses you and great things happen, you don't get stuck there.
Mungu akikutumia na mambo makubwa yatendeke, haukwami hapo.
You should desire more.
Lazima utamani zaidi ya hayo.
And when you desire more, you prepare more.
Na wakati unatamani zaidi ya hayo, unajiandaa zaidi.
Because what is ahead is greater.
Kwa maana yaliyo mbele yako ndio makubwa.
What is ahead should be greater and bigger.
Mambo yaliyo mbele yako lazima yakuwe makubwa na haleluya.
Hallelujah. So Jesus went to prepare himself.
Yesu alienda kujiandaa.
And after preparation in prayer,
Na baada ya kujiandaa kwa maombi,
he started the journey to join the disciples.
akaanza safari yake ya kuwafuata watu.
But because the ship was far off the beach,
Na kwa maana melikebu ilikuwa ishaenda mbali,
he decided to walk.
akaamua atembee.
And I want to believe Jesus did not walk all the way.
Na nataka kuamini ya kwamba Yesu hakutembea,
He appeared. He just appeared near the ship.
alitokelezea tu karibu na merikebu na akaanza kutembea.
And he started walking. And when the disciples saw him, they were afraid because it was at night.
Na wakati watume wake walipomuona wakashituka, maana ulikuwa usiku sana,
And they thought it was a ghost.
na wakafikiria ilikuwa ni pepo,
They thought it was a spirit.
wakafikiria ilikuwa tu ni roho,
But in the real sense, it was the Spirit of God.
lakini kwa ukweli ilikuwa ni roho wa Mungu, kwa maana Mungu mwenyewe ni roho,
Because God is spirit. It is not a ghost as they thought.
sio pepo kama walivyofikiria.
Hallelujah. But it was the Holy Ghost.
Haleluya!
Lakini alikuwa ni Roho wa Mungu.
Jesus appeared in another form,
Yesu alitokelezea kwa njia nyingine,
the form of the Spirit.
kwa hali ya roho,
And by faith, he was walking on water.
na kwa imani alikuwa anatembea kwa maji.
Hallelujah.
Haleluya.
I like the confidence of Peter.
Ninapenda ujasiri wa Petero.
Peter spoke to him and said,
Petero akamuongelesha akamwambia, kama ni wewe Mungu,
if it is you, Lord, if it is you, Master, tell me to come.
kama ni wewe, niambie nishuke nije.
And Jesus told him, come.
Na Yesu akamwambia, come, kuja.
And the Bible says Peter stepped out of the sea, out of the water, out of the ship,
Na Biblia inasema Petero akashuka kwa merikebu, akaingia kwa maji na akaanza kutembea akimkaribia Yesu.
into the water. And he started walking towards the Master. But in the process of walking,
Lakini katika ile hali ya kutembea akakawa na shauku.
he doubted. Hallelujah.
Haleluya.
Akawa na shaka.
Akawa na shaka.
Hallelujah.
Haleluya.
And when he doubted,
Na wakati alikuwa na shaka, akaanza kuingia kwa maji.
he started sinking. There is a danger in doubting.
Kuna hatari wakati wa shaka.
If you doubt, my brother, my sister,
Ukiingiwa na shaka, ndugu yangu, dada yangu, utaanza kuingia kwa maji.
you will begin to sink. What is to doubt?
Shaka ni nini?
It is to begin to lose your faith.
Ni kuanza kupoteza imani yako.
When you lose your faith,
Ukianza kupoteza imani yako,
then doubt kicks in.
sasa unaanza kuingia kwa maji.
Because something must occupy the space.
Kwa maana lazima kitu kijaze hiyo nafasi yako.
Something must occupy the space.
Lazima kitu kijaze hiyo nafasi yako.
Tell your neighbor,
Ambia jirani yako,
don't allow yourself to be filled with doubt,
usikubali wewe ujawe na shaka.
but allow faith
Kubalisha imani
to be full inside of you
ijae ndani yako
and to work.
na ifanye kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow faith to work.
Kubalisha imani ifanye kazi.
Peter gave faith a chance,
Petero alipatia imani nafasi,
but along the way,
lakini akiwa anaendelea safari yake akaipoteza.
he lost it. We are supposed to hold on unto our faith
Tunastahili tushikilie imani yetu
until we meet the Master.
hadi tupatane na Mungu wetu.
Glory to God.
Bwana asifiwe.
Another point is this. Another point.
Point nyingine ndio hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
While Peter was walking,
Wakati Petero alipokuwa anatembea,
he shifted his focus.
pia alibadilisha mwelekeo wake.
Yani alibadilisha mtazamo wake.
Alibadilisha mtazamo wake.
He started seeing the waves
Akaanza kuona mawimbi
and stopped seeing the Master.
na akaacha kumuona
Then he became afraid.
na akaingiwa na uoga.
You need to focus on Jesus,
Unastahili kumtazamia Yesu
who is the author
ambaye ndiye mwandishi
and the finisher of our faith.
na mmalizishi wa imani yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God. The work that is in us,
Kazi ambayo iliyo ndani yetu
it was started by Jesus,
ilianzishwa na Yesu,
and he is faithful
na yeye ni mwaminifu
to bring it to completion.
wa kuikamilisha.
So when you begin the journey,
Wakati unapoanzisha safari,
you don't need to lose your confidence.
hustahili kupoteza imani yako.
Peter was called, and he answered the call by jumping out of the ship
Petero aliitwa na akaitikia mwito kwa kutoka kwa merikebu na kwa kuingia kwa maji,
and into the water. And he started walking, just like Jesus was walking on the water.
na akaanzisha safari kama vile Yesu alivyokuwa anatembea kwa maji.
But along the way, he doubted.
Bati akiwa katikati akaogopa.
Along the way, he became afraid.
Katikati ya safari akaingiwa na uoga.
Don't become afraid.
Usiingiwe na uoga.
Tell somebody not to become afraid.
Ambia jirani yako asiingiwe na uoga.
The same confidence with which you started the journey, continue with it.
Ile ujasiri ulianza nao, ambayo ulianza nao safari, endelea na huo ujasiri.
Continue with it.
Endelea na huo ujasiri.
Don't give the devil A chance.
Usipatie shetani nafasi.
Focus on Jesus.
Mtazamie Yesu.
Put your eyes straight unto Jesus.
Weka macho yako yamtazamie Yesu na utafika mahali yuko.
And you will get to where he is. But when you change the focus, doubt will come.
Lakini wakati unapobadilisha mtazamo wako,
Doubt will come and occupy you.
shaka itaingia na ikujaze,
Then you will begin to sink.
alafu utaanza kuingia kwa maji.
Don't allow doubt to occupy your mind.
Usikubalishe shaka ikujaze akili yako.
Don't allow doubt to occupy your heart.
Usikubalishe shaka ijaze moyo wako.
People run away from churches
Watu wanatoroka kwa makanisa
because they think the responsibilities have become too many.
kwa maana wanafikiria majukumu yamekuwa mengi.
But let me tell you, church, any progressive church
Lakini wacha nikwambie, kanisa ambayo inaendelea
has responsibilities.
lazima ikuwe na majukumu.
Every growing church has responsibilities.
Kanisa ambalo linakuwa lazima iko na majukumu.
Even if you run away from responsibilities from here,
Hata ukitorokea majukumu yaliyo hapa, mahali utakapoenda
where you go, you will find bigger responsibilities.
utapata majukumu ambayo yamezidi haya.
Then you will shift to another church and find bigger responsibilities.
Alafu utatorokea kanisa ingine na upate majukumu ambayo yako zaidi.
So you better develop yourself.
Kwa hivyo ni heri ujikuze mahali ulipo.
Hallelujah. You are given a responsibility here
Unapewa jukumu mahala hapa
because you are found to be worthy.
kwa maana umeonekana hunaweza.
Even if you are struggling today,
Hata kama unang'ang'ana leo, wacha nikwambie ndugu yangu,
let me tell you, brethren, keep on keeping on.
endelea na uendelee.
Keep on keeping on.
Endelea na uendelee.
Because in the process, you will become better.
Kwa maana katika hiyo njia utakuwa zaidi, utakuwa mkuu,
You will become greater. You will be more enabled.
utawezeshwa zaidi.
You only need to start.
Unahitajika tu uanzishe and start na uanze sasa.
And start now. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Amen.
So Peter sank
Peter akaanza kuzama
because he doubted.
kwa maana aliingiwa na shaka.
If you want to advance in the call
Kama unataka kuinuliwa katika mwito wako
with which Jesus has called you,
na lile jambo ambalo Yesu amekuitia,
don't doubt anything.
usiingiwe na shaka.
Just focus.
Wewe mtazamie,
Think big.
fikiria zaidi,
Start small.
anza kidogo, anza sasa.
Start now. Praise God.
Bwana asifiwe.
Even those who want to join in the team of partnering for rent,
Hata wale mnaotaka kujiunga na kikundi cha kulipa kanisa la Bwana,
you don't need to start big.
sio lazima uanzishe juu, anzisha chini.
Start small. And from that smallness, God will develop you.
Na kwa hiyo kidogo yako Mungu atakuinua.
God will raise you.
Mungu atakuinua.
God will enable you.
Mungu atakuwezesha.
And one day you will become a full sponsor.
Na siku moja utakuwa mfadhili kamili.
Hallelujah.
Haleluya.
That is how things work.
Hivyo ndio mambo hufanya kazi.
So when Peter was full of faith,
Na wakati Petero alikuwa amejawa na imani,
he did like his master.
alifanya kama Yesu.
If you don't doubt,
Kama wewe hauna shaka,
you will do like your master.
utafanya kama Yesu, kama Bwana wako.
Kama Bwana wako. You will do like your master.
Utafanya kama Bwana wako,
If you believe in your master.
kama unamwamini Bwana wako.
Glory to God. Another thing we learn
Tukufu mrudie Yesu. Jambo lingine ambalo tunasoma
in the process of doing ministry
katika hali ya kufanya huduma
and answering to the call,
na kujibu mwito,
when we find ourselves sinking,
wakati tunapojipata tunazama, tunastahili tufanye nini?
what are we supposed to do? When Peter started sinking,
Wakati Petero alianza kuzama, alifanya nini?
what did he do? He cried unto Jesus.
Alimlilia Yesu.
He called unto Jesus, Master, save me, for I am sinking.
Alimuita Yesu. Yesu, niokoe, mimi ninazama.
It is not like Jesus Was not seeing.
Si ati Yesu hakuwa anamuona.
Jesus can see you.
Yesu anaweza akakuona hata wakati unazama, hata wakati mambo hayako mazuri, hata wakati umekataliwa, anaona.
Even when you are sinking, even when things are not working for you, even when you are rejected, he can see. So be quick to call,
Kwa hivyo kuwa wa haraka wa kumuita na ataitika.
and he will respond. When Peter called unto Jesus, Jesus saved him.
Wakati Petero alimuita Yesu, Yesu alimuokoa,
He lifted him up and went with him into the ship.
alimuinua na akaingia na yeye kwa merikebu.
And when the Bible says, when they went into the ship,
Na wakati Biblia inasema wakati waliingia kwa merikebu,
the sea calmed.
mawimbi ya bahari yakatulia,
There was calm.
kulikuwa na utulivu.
Hallelujah.
Haleluya!
Then those who were in the ship worshipped Jesus and said unto him, for sure we know you are the Son of God.
Na wale waliokuwa ndani ya merikebu wakamuinamia na wakasema, kwa ukweli tumejua wewe ni mwana wa Mungu.
Of a truth, you are the Son of God.
Kwa ukweli wewe ni mwana wa Mungu.
Because the Son of God, only him,
Kwa maana mwana wa Mungu akiwa ndani,
yani yeye peke yake, can walk on the sea.
yeye peke yake ndiye anaweza kutembea kwa bahari.
But those who believe in him,
Lakini wale ambao wanamwamini
they will also walk on the water.
pia watatembea kwa maji
And they will do greater things than those.
na watafanya mambo makuu hata yale,
Because Jesus is able.
kwa maana Yesu ana uwezo.
Matthew 16 and verse 8.
Mathayo 16 mstari wa 8.
Another story.
Historia ingine.
Another instance. Jesus, verse number 6, said unto them, take heed and beware of the leaven of the Pharisees and of the Sadducees. And they reasoned among themselves, saying, it is because we have taken no bread. Which when Jesus perceived, he said unto them, O you of little faith, why reason you among yourselves, because you have brought no bread? You can read.
Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakabishana wao kwa wao wakisema, ni kwa sababu hatukuchukua mikate. Naye Yesu akafahamu akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wa imani chache, kwa sababu hamna mkate? Hamjafahamu bado wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000 na vikapu vingapi mlivyoviokota?
You can stop there. Hallelujah. When Jesus was talking about the leaven of the Pharisees,
Wakati Yesu alipokuwa anaongelelea Wafarisayo kuhusu chachu ya Mafarisayo,
kuhusu chachu ya Mafarisayo, he was telling the disciples, beware of the leaven of the Pharisees.
alikuwa anawaambia watume watahadharike kuhusu chachu ya Mafarisayo.
Then they thought he was talking about ordinary bread.
Na wakafikiria alikuwa anaongelelea mkate wa kawaida.
But Jesus rebuked them,
Na Yesu akawakemea,
telling them, oh, you of little faith,
akawaambia, enyi nyinyi wa imani ndogo,
why are you reasoning because you did not bring bread with you?
kwa nini mnafikiria ni kwa sababu hamkuleta mkate?
We need to think more than the physical.
Tunastahili tufikirie zaidi ya yale tunayoona.
We need to focus more on things that are high.
Tunastahili tutazamie mambo yale ambayo yako juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us check Colossians chapter number 3. Just briefly.
Tuangalie Wakolosai fungu la 3.
Jesus said, because we have been raised together with Christ, then we should focus, we should mind the things that are up above. Glory be to Jesus. If you get to Colossians, you can read for us chapter number 3 in Jesus' name. That is a bonus verse, which was not within our reading. Colossians chapter number 3.
Bas.
Verse 1, what does it say?
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
If you are raised together with Christ,
yafuateni yaliyo juu,
seek ye the things from above,
Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
where your master Christ is seated at the right hand of the Father.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Focus on the things that are above and not beneath.
Kwa maana mlikufa na uhai wenu ukafichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Because you die and your life has been hidden together with Christ in God. You can stop there. Hallelujah.
Haleluya.
We are required to focus on things above and not things beneath.
Tunastahili tutazamie mambo yaliyo juu na sio mambo ambayo yako chini.
Where our master is
Mahali Bwana wetu yupo
seated at the right hand of the Father.
akiwa ameketi katika mkono wa kuume wa Baba yake.
John chapter number 14.
Yohana 14.
The Bible says, let not your heart be troubled.
Biblia inasema mioyo yenu isifadhaike.
You believe in God.
Aminini katika Mungu,
Believe also in me.
pia niaminini mimi.
In my Father's house are many mansions.
Katika nyumba ya Baba yangu
Makao mengi.
kuna makao mengi.
If it were not so,
Kama haingekuwa hivyo ningewaambia.
I would have told you. I go to prepare a place for you.
Kwa maana nilienda kuwaandalia mahali,
And if I go
na nitakapoenda
and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself,
na niandae pahali nitakuja tena na kuwapokea mimi mwenyewe.
that where I am, you may be also.
Ndio mahali nitakapokuwa pia na wewe huwe hapo.
Where I go, you know, and the way you know.
Mahali nitakapoenda pia wewe hujue, na vile utakavyojua.
Thomas said unto him,
Thomas akasema,
Lord, we know where you go,
Mungu, tunajua pahali unapoenda,
and how can we know the way?
na ni aje tunavyoweza jua njia?
Verse number 6.
Mstari wa 6,
Jesus said unto him,
Yesu akajibu akasema,
I am the way, the truth, and the life.
mimi ndiyo njia, ukweli na uzima.
No one comes to the Father
Hakuna ajaye kwangu lakini kupitia kwangu.
but by me. If you had known me, you should have known my Father also.
Kama ungenijua pia ungejua Baba yangu.
And from henceforth, you know him and have seen him.
Na kuanzia sasa unamjua yeye na umemuona.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You should all must know your master.
Unastahili kumjua Bwana wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Our master is Jesus.
Bwana wetu ni Yesu Kristo.
He is the way.
Yeye ndiye njia.
He is the truth.
Yeye ndiye ukweli.
He is the life.
Yeye ndiye uzima.
And as long as we know that,
Na kama tunamjua,
then we know where he is,
tunajua pahali yupo, mahali ameketi.
where he is seated. And if we have him in us, then we cannot miss the way.
Na kama tuko naye ndani yetu, hatuwezi poteza njia.
We cannot miss the call.
Hatuwezi poteza mwito wake.
Hallelujah.
Haleluya.
God does not operate with people who miss calls.
Bwana hafanyi kazi na watu ambao wanapoteza mwito.
Do you know how disturbing it is
Unajua ni jinsi gani kunakuwa na usumbufu
when somebody calls you and they cannot get hold of you?
wakati mtu anapokuita na hakupati.
What you find is missed calls.
Unapata tu ulikuwa umetafutwa.
It is not good to miss calls.
Sio vizuri kupoteza mwito.
Tell your neighbor it is not good to miss calls.
Sio vizuri kukosa kupokea mwito.
Sometimes you can miss very important calls.
Wakati mwingine unaweza kosa mwito ambao ni wa maana sana.
Sometimes you can ignore very important calls.
Wakati mwingine unaweza puuza mwito ambao ni wa maana.
There are people who ignore calls.
Kuna watu wengine ambao huwa wanapuuza.
Let me warn you, church.
Wacha nikupee tahadhari.
It is dangerous to ignore.
Kuna hatari ya kupuuza.
Even if you have a date of that particular person calling,
Hata kama una deni na huyo anayekupigia simu, usimpuuze.
Don't ignore their calls. This time round, maybe they are calling you for an opportunity.
Labda wakati huu anakuita sababu kuna jambo njema.
Don't ignore calls.
Usipuuze mwito.
Maybe sometimes somebody is calling you for an opportunity.
Labda anakuita sababu kuna jambo njema.
Maybe somebody is calling to gift you.
Labda anakuita, anakupigia akuzawadi,
Then you think they want to ask.
alafu unafikiria anataka akudai.
Even if it is somebody you helped,
Hata kama ni mtu ulisaidia, usipoteze simu yao.
don't miss their call. Maybe they are calling to reciprocate.
Labda anakuita akwambie ni asante.
Hallelujah. Maybe they are calling to do good.
Haleluya. Labda anakuita akufanyie jambo njema.
Maybe they are calling to bless you.
Labda anakuita akubariki.
Don't assume people. Don't assume people.
Au usipuuze watu.
Usipuuze ama kudhania watu tu.
Usidhanie watu tu.
Because they called you yesterday to ask for something
Kwa maana walikuita jana wakuulizia kitu,
does not mean they will always lack.
haimaanishi kila siku watakuwa wanakosa.
Tomorrow is another day.
Pia kesho ni siku ingine.
Maybe God has met their needs.
Labda Mungu amewafikia.
Maybe somebody has blessed them somewhere
Labda mtu amewapitia na akawabariki.
and they want to share the good news.
Na wanataka pia nao wakupatie kitu kidogo.
So if you want to advance in your call, every time God calls, say, here I am.
Kama unataka kuinuka kwa mwito wako, kila wakati Mungu anapokuita, sema Yesu, niko hapa.
We should learn from our father Abraham.
Tunastahili tujifunze kutoka kwa baba yetu Abrahamu.
Every time God called him,
Kila wakati Mungu alipomuita,
he would humble himself and say, here I am, God.
alikuwa ananyenyekea na kusema Bwana, niko hapa.
Abraham, here I am, Lord.
Abrahamu, Bwana, niko hapa.
There is no one single day that Abraham missed the call of God.
Hakuna siku hata moja Abraham aliitwa akakosa kuitika.
And we should be like our father.
Na tunastahili tuwe kama baba yetu.
Every time God called Moses,
Kila wakati Mungu alipomuita Musa,
Moses was like, here I am.
Musa pia alikuwa anaitika, Yesu niko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the behavior.
Hiyo ndio tabia.
That is the character of somebody who wants to advance in their call.
Hiyo ndio tabia ya mtu ambaye anataka aendelee kwa mwito wake.
When Jesus calls you to send you somewhere,
Wakati Yesu anapokuita ili akutume, haustahili kulalamika, hustahili kunung'unika,
you don't complain. You don't murmur. You don't get discouraged.
hustahili kusikia unapoteza, unasonga mbele.
You push on. Hallelujah.
Haleluya.
You push forward.
Unasonga mbele.
There are things you need to fight so that you can advance in your call.
Kuna mambo ambayo unastahili upiganie ndio uendeleze mwito wako.
And one of them is discouragement.
Na moja ni kuvunjika moyo.
Tell your neighbor discouragement.
Kuvunjika moyo.
Another thing is fear.
Nyingine ni kuogopa.
Tell your neighbor fear.
Kuogopa.
Another thing is doubt.
Ya tatu ni kuwa na shaka.
Tell your neighbor doubt.
Shaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing is lust of the flesh.
Ingine ni tamaa za mwili.
You must overcome the lust of the flesh, because the flesh always fights against the spirit.
Lazima ushinde tamaa za mwili. Kwa maana kila wakati mwili unapigana na roho.
And the call we are talking about here
Na mwito ambao tunaongelelea hapa
is a spiritual call.
ni mwito wa kiroho,
It is not an ordinary call.
sio mwito wa kawaida.
Hallelujah. Let me tell you, missing a call is dangerous.
Haleluya. Wacha nikwambie, kupoteza mwito kuna hatari.
Sometimes you miss important calls,
Wakati mwingine unapoteza mwito na wakati unapiga tena,
and when you call back, the person who was calling you does not pick it
mwenye alikuwa anakupigia sasa hapokei, Kwa maana hawakuhitaji kwa huo wakati.
because they don't need you. You are the one who needs them.
Wewe ndio unawahitaji.
If God calls you and you miss his call, it is dangerous.
Wakati Mungu anapokuita na unapoteza, kuna hatari.
You need to redeem yourself
Lazima hujikaze
by crying.
kwa kulia.
Hallelujah.
Haleluya.
And calling loud.
Na kuita kwa nguvu.
Peter was called by Jesus.
Petero aliitwa na Mungu kuja,
Come. And he started coming.
na akaanza kutembea,
But he doubted along the way.
lakini akaingiwa na shaka, akaanza kuzama.
He started sinking. He called unto Jesus, and Jesus lifted him up.
Akamlitia jina la Yesu na Yesu akamuinua.
Jesus is a wonderful caller.
Yesu ni Mungu wa maajabu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even if sometimes you miss a call of God
Hata wakati mwingine unapopoteza mwito wa Yesu kwa sababu ya kupuuza,
because of ignorance, you can redeem yourself.
unaweza ukajiokoa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor you can redeem yourself.
Unaweza ukajiokoa.
The Bible says, whosoever calls unto the name of the Lord,
Biblia inasema atakayeliitia jina la Mungu ataokolewa.
he will be saved. Peter called, he was saved.
Peter aliitana na akaokolewa.
That is a call Jesus always answers.
Huwa ni mwito ambao Yesu kila wakati anajibu.
If you miss an opportunity of God,
Ukipoteza opportunity kwa Mungu,
you need to seek again with diligence.
na unastahili utafute tena kwa ukakamavu.
Hallelujah.
Hallelujah.
With diligence.
Kwa ukakamavu,
And God will redeem you in Jesus' name.
na Mungu atakuokoa katika jina la Yesu.
And that is our lesson for today.
Na hilo ndilo funzo letu la leo.
May God bless you and do you good.
Bwana awabariki na awatende mema.
God bless my interpreter, that she may develop and advance in Jesus' name.
Bwana anibariki. Amen, amen. I receive. Na aendelee kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
God bless you so much.
Amen.
Father, in the name of Jesus, I thank you.